Ni kocha Christopher Karanja ambaye anafahamika kama Coach Kadiri, kocha wa timu ya coach, ni kocha alafu pia ni director wa timu ya Mainstream Sports Academy. Umesikia akizungumza, anasema tutengenezewe viwanja. Shule ndio umetengeneza ni sawa, tumefurahia kwa kazi ambayo umefanya.
Kweli.
Lakini si Onsongo hawezi kuwa daktari, Erambo hawezi kuwa labda yeye ni engineer.
Ni
Kuna wale wengine ambao watakuwa ni wanariadha, wa kucheza rugby, watu wanacheza football.
Yote amezungumza mi nitaipa 100%, hata sitakuweka ati 98% of that.
Ndio.
Because ukiangalia kwenye shule, mi nasomea wakati nikisoma, nimesoma tu hapa karibu Ngong Forest.
Ndio.
Issue iko that kweni na ground, even kuna time naenda PE, mtafanyia PE kwa darasa?
Zi.
Haiwezi. Kule time that huu mtoi wacha twenda pumewa huko nje kidogo. So whatever anaambia the current MP kenye inafaa walobby kwa issue ya kwa shule kuweze kuwa uwanja penye watu wanaweza pia kufanya mazoezi kidogo.
Ndio.
Na about the issue za community, hiyo iko kila mahali. Kila mahali watu wanalia, na kuna zile uwanja zingine kama za anuai ziko kwa institution gava ama za private institution.
Yes.
So lazima tuweze kucome in, uweze kuongea tunaweza fanyaje hii uwanja iweze ku accommodate community members, because kwenye hizo anuai ama hizi shule wale watoto wanarudi kucheza pale, wanasoma hapo ni wa hii watarudi kucheza wapi?
Ndio.
Hapo hapo.
Ndio.
So tuweze kuangalia kitu ya long term. And then the other thing nimefeel nimesikia akizungumza ni about management ambayo imekuwa pale BP, which amesema kuna wakongwe wamekuwa hapo, which is kuna time tushaikuwa hapa, I think last year but one, nikisema issue ya that sisi tulikuwa na shida ya Kinyanjui Technical, tunaenda wapi? Kawangware kutumia na itisho ambayo nipeane like 2000 so that I can play. Na ukiona team zetu za mtaa tuna do, so it was somehow ilikuwa inatufinya mahali fulani. Then unaangalia this amount we are giving out, ni wanafanya nini kwenye uwanja? Utakuta ni kitu geni, like wamemwaga mchanga vilikuwa wanasema, ama hata wameweka hizo maybe kuna nets poa. There's a lot need to be done kwa grao zetu. So kwa Dagoretti na the other side, even Eastland, I'm sure tukienda tusikiza watu wa Eastland watakwambia the same thing. We don't have any ile community ground ambazo ziko playable during the hii season ya mvua.